Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islamu, na furaha kuweza kuungana na nyinyi baada ya kutekeleza ibada ya swala ya Isha, na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu na swala zetu. Ayuha almu'minun, katika hizi dakika chache zilizosalia kabla hatujaenda majumbani, nimependelea niwakumbushe vitendo ambavyo ukiyafanya itakuwa sababu ya malaika wa Mwenyezi Mungu kukuombea. Leo mimi ni musafir, ni imamu, watu wakuja sema Sheikh niombee, sio? Fakaifa malaika akikuombea? Si ni kheri zaidi? Ni bora zaidi? Bila shaka. Kuna amali nane ukiyafanya itakuwa sababu ya malaika wa Allah kukuombea wewe msamaha. Na hizi amali nane ni sahali, na malaika Mwenyezi Mungu pindi wakikuombea msamaha, wallahi umefanikiwa. Katika imani yetu ni kwamba malaika kuamini ni katika nguzo ya imani, antumina billahi wa malaikati. Na malaika hawa imani yetu juu yao ni kwamba wameumbwa kutokana na nuru, mwangaza, na katika sifa zao ni kwamba ni wasafi, wacha Mungu, si watu wa kufanya madhambi, ama si viumbe wenye kufanya na kumasi Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawa ni jeshi ya Mwenyezi Mungu. Malaika hawa ndo wanatumiwa na Allah katika kuendesha hii dunia, japokuwa Mwenyezi Mungu hawahitaji, lakini Allah amewaweka, kwa sababu Allah akitaka jambo, idha arada shay'an, akitaka jambo yaqula kun fayakun, liwe na linakuwa. Lakini ni viumbe ambao wako karibu na Allah, kama vile sisi tuko katika ardhi hii, wao ndo wamejaa katika mbingu ya Mwenyezi Mungu. Na malaika huwapenda waumini, na kuna muda hufika huwaombea waumini. Na hapa pana swali: je, wapenda malaika wa Allah wakuombee? Bali kuna baadhi ya vitendo ukiyafanya inakuwa sababu ya malaika Mwenyezi Mungu kukuombea. Bali kuna aina ya amal ukifanya, si malaika moja ama wawili, malaika 70,000 wanakuombea wewe. Ya Allah, 70,000 wanakuombea wewe. Na ili kupata dua za malaika, wewe si unaambiwa hakikisha upate dua ya mamako, sio? Hakikisha upate dua ya babako, hakikisha upate dua ya mwalimu wako, sivyo? Na mimi nawaambia hakikisheni mupate dua ya malaika. Sababu ya kwanza ya malaika kukuombea, au amali ya kwanza ukifanya itakuwa sababu ya malaika kukuombea, ni pindi unapoenda kulala, unaingia kitandani, ukatawala, ukabakia katika tahara, ukaenda ukalala una udhu, ukiingia kitandani una udhu. Na ikiwa umeoa ukastarehe na mke wako, waenda wajiosha, walala na udhu, hulali na janaba mpaka asubuhi. Wahakikisha umelala una udhu. Kuna siri gani? Kama ilivyokuja katika Sahihi Targhib wa Tarhib, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man bata tahiran bata fi shi'arihi malak au malik la yastayqizu sa'atun min al-layl illa qala al-malik Allahumma ighfir li'abdika fulan fa innahu bata tahiran.
Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yeyote kati yenu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuingia kitandani usiku, ile hali yuko na tahara, ametawadha kana kwamba ameenda kuswali, vile unavyotawadha kabla swala vizuri, ukaingia kitandani, kuna malaika huja akakaa katika kichwa chako karibu na nywele yako, na malaika hawa wanakuombea usiku wakisema Allahumma ighfir li'abdika fulan, tena wanakutaja kwa jina lako. Waitwa nani? Zakir. Zakir, sio? Leo ukilala na udhu, malaika kuja kwa kichwa chako, tena wanamtaja Zakir kwa jina lake, wanasema ya Allah, msamehe huyu Zakir. Kwa nini? Fa innahu bata tahiran, amelala ili hali iko katika tahara. Tutafanya leo siku, sio? Tuko tayari? Tuko tayari, sio? Lakini pia mwambie wake zenu, hata kama amekukasirisha, lakini ukifika mwambie leo acha malaika akuombee, nitakufundisha kitu. Malaika amekaa kwa kichwa chako, kwa nywele yako hapa hivi, wakisema Allahumma ighfir li'abdika fulan fulan, yani fulani, wanataja jina lako. Allahumma ighfir li'abdika Zakir fa innahu bata tahiran, amelala ili hali yuko na tahara. Amali ndogo lakini khairi ni kubwa, sio? Amali ya pili ya malaika kuombea msamaha na kukuombea dua ni pindi unapokaa msikitini, kama vile mlivyokaa. Ukiwa na tabia kukaa msikitini, lakini kuna sharti moja, uwe na udhu wako na hujatengua udhu wala hujavunja udhu. Na kama hivi sasa umekaa msikitini na una udhu wako, mimi na udhu wangu na natumai wengi wenu mna udhu wenu bado, sio? Sikizeni Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anayekuja, qala sallallahu alaihi wasallam, la yazalu ahadukum fi salatin ma dama yantadhiruha wala tazalu almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi almasjid Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu ma lam yuhdith. Hadith rawahu Tirmidhi. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapokuwa anaenda msikitini na yusubiri swala, kama nilipoingia hapa msikitini kabla swala haijakimiwa, kuna watu wamekaa wanangojea swala kuakimiwa. Hawa wamepata dua ya malaika. Yantadhiruha, yongojea swala kuakimiwa, hajaingia swala inaakimiwa, amekuja kabla swala. Nikiingia mimi nikaona dakika 5 kabla kuakimiwa, kuna watu wamekaa. Hawa waliokuja leo wamepata dua mbili kutoka malaika. Dua gani? Wala tazalu almalaikatu tusalli ala ahadikum ma dama fi almasjid, maadamu mtu yuko ndani ya masjid na yusubiri swala, mtu kama huyo ombewa na malaika dua mbili, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, ya Rabb, huyu msamehe, huyu mhurumie, ma lam yuhdith, maadamu hajavunja udhu, hajatengua udhu. Na wewe kupata maghfira na rahma ni kitu muhimu sana. Unajua kwa nini? Leo ikiwa utakuwa ni mwenye kwenda mbele ya haki, tukakuswalia janaza yako katika dua unayemwombea mtu ambaye tunamswalia janaza, tutasema Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, e Mola msamehe, e Mola mpatie rahma yako. Kwa nini hizi dua mbili? Kwa sababu mtu akipata maghfira, maiti ile tunamwombea ya Rabbi msamehe, hapati adhabu ndani ya kaburi, hapati mateso siku ya Kiyama, haingizwi ndani ya Jahannam, huyu hapati shida ikiwa Allah amemsamehe. Allahumma arhamu, na ikiwa rahma ya Allah atapata, basi na huyu yuingia janna, kwa sababu watu huingia janna kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kabla hujaombewa na watu waumini, ndugu zako, janaza yako hawajakuombea dua hizi mbili, tayari malaika wa Mwenyezi Mungu anakuombea. Na hizi dua mbili Allah akikubali kutoka malaika, wakuja mapema, udhu wako, wangoja swala, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu. Rahma ikipatikana janna umepata, maghfira ikipatikana adhabu kabiri hupati, Mateso siku ya Kiyama hupati, jahannam huingizwi. Kuna nini nyingine mwataka ndugu zangu? Kuna nini zaidi ya hapa mwataka? Na hizi dua malaika wanakuombea ukija msikitini uongojea swala na bado uko na udhu wako hujavunja. Amali ya ngapi hiyo? Amali ya ngapi? Nimesema niko na amali ngapi kueleza? 8. Amali ya tatu ni ikiwa wafunga. Angalia vile ulama wamepanga: tahara, sala, saum. Ibada ya saum ukifunga, sawaan iwe ni saumu ya faradhi ama saumu ya sunna. Saumu ya faradhi kama mtu kufunga Ramadhani, saumu ya sunna kama mtu kufunga Jumatatu, Alhamisi, ayamul bid, si mwajua siku ya Arafa, siku ya Ashura. Kuna amali ukifanya pindi unapofunga inakuwa sababu ya Allah kupokea, inakuwa sababu ya kupokea dua za malaika, kama ilivyokuja katika Sahih Targhib wa Tarhib wa Sahih Sheikh Al-Albani, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, Mwenyezi Mungu na malaika wake kama vile wanavyomsalia Mtume Muhammad, si mwajua inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, sio? Na hapa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin. Mutasahhirin ni wale ambao wanaokula suhur kabla hawajafunga. Kuna baadhi ya watu Ramadhani wana usingizi, wanaona mimi siharibie usingizi, sitaki kula kitu, msiniharibie, ikiadhiniwa mniamshe. Lakini wakosa thawabu kubwa, hata kama ni tende moja, hata kama ni kikombe ya glasi ya maziwa, kikombe ya glasi ya maji, hata kama ni kidogo, kunywa ili Allah na malaika wake kusalie. Sawaan iwe ni saumu ya faradhi kama ya Ramadhani, ama iwe saumu ya sunna kama ya Jumatatu na Alhamisi na ayyamul bidh. Nafikiri imefahamika. Amali ngapi hiyo? Tahara, sala, saum. Amali ya nne ni mtu kuswali msikitini ma'al jamaa, lakini akiswali msikitini yakuja safu ya kwanza. Wale wanaoswali safu ya kwanza, malaika wa Allah wanawaombea dua special. Ndio maana Zakir nilipokuja alirudishwa nyuma, sijui kama mliona, lakini mimi nikasukuma sukuma nikamwambia arudishwe. Kwa nini? Kwa sababu amekuja mapema, asirudishwe nyuma kwa ajili ya imamu, sio kweli? Mimi nimekuja kutoa darsa, lakini amekuja mbele yangu. Kwa nini akose kuswaliwa na malaika eh? Kwa sababu yangu, na yeye amekuja mapema, nikamrudisha kwa ajili apate hiyo dua ya malaika. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika nukta hii ya nne asema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi al-awwal, Mwenyezi Mungu na malaika wake huwasalia wanaokuwa katika safu ya kwanza, safu ya kwanza. Hasa masahaba wakawa wanashindana safu ya kwanza, mpaka mtu yoje mapema safu ya kwanza hapati, yapata safu ya pili. Qalu ya Rasulullah wa ala thani. Sasa watu wanakuja mapema, ya Rasulullah, nimekosa ya kwanza, nimekuja ya pili, nimekuja mapema lakini nimepata ya pili, itakuwaje na mimi hali yangu? Allah na malaika wake wataniswalia. Qalu ya Rasulullah wa ala thani, qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safu al-awwal. Qalu ya Rasulullah wa ala thani, na ya pili. Qala sallallahu alayhi wasallam wa ala thani, na ya pili pia. Kwa hivyo anayekuja kuswali mapema msikitini, safu ya kwanza inakuwa sababu ya malaika na Mwenyezi Mungu kukuswalia. Sababu ya nne, ya tano afwan, bado imefungamana na swala, lakini huyu mtu si lazima apate safu ya kwanza. Ni mtu ambaye amekuja aona safu haijatimizwa. Kuna baadhi ya watu wana tabia, safu ya kwanza ya pili haijatimia, hataki rukuu impite, atakuja anze safu yake ili apate raka. Sijui kama mmeona watu hawa, watu wanakosa thawabu. Lakini yule ambaye yajisumbua, yasema wacha nikajaze safu, nikajaze safu, nisianze safu mpya kama ile kwa mbele haijajazwa, wacha nikaribishe miguu nisiache pengo. Mtu kama huyu ana dua ya malaika. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala alladhina yasiluna as-saf wa man sadda furjatan rafa'ahu Allahu biha daraja. Hadith rawahu Ahmad fi musnadi wa sahahahu al-Albani.
Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia yule ambaye anayeunganisha safu na yuajaza pengo na yuashikanisha miguu na haanzi safu kabla hajatimiza ya mbele. Hata kama rukuu itampita, hata kama raka itampita, sunna ni mwanzo mtu jaza safu ile kwa mbele ndio uanze safu mpya. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu na malaika wake yusalluna ala alladhina yasiluna saf, wale ambao wanaunganisha safu. Waman sadda furjatan rafa'ahu Allahu biha daraja, na yule ambaye anaijaza pengo na yeye pia Allah atamnyanyua daraja duniani na akhera. Tumomba Allah tunyanyue duniani na akhera. Amali ngapi hizo? Tano. Naona mzee yuko chonjo, mashaallah. Amali ya sita, una mtu ambaye wamjua ni mgonjwa ukamfanyia ziara. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika Jami' at-Tirmidhi wa Sahih al-Albani, ma min muslimin ya'udu musliman ghudwatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yumsi, wa in 'adahu 'ashiyatan illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbih. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna Mwislamu atakayefanyia ziara na kumtembelea ndugu yake Mwislamu ambaye ni mgonjwa akamwendea asubuhi, ila malaika humwombea, na malaika wanamwombea idadi yao ni 70,000, na hao malaika 70,000 hawana kazi nyingine mpaka jioni, kazi yao ni kukuombea wewe. Ya Allah, ya Allah, hawana kazi nyingine. Asema sallallahu alaihi wasallam, 70,000 malakin hatta yumsi, mpaka ifike jioni. Wao kazi yao ni kukuombea wewe ulimfanyia ziara na kumtembelea ndugu yako mgonjwa. Kuna wangapi wagonjwa mwawajua? Ukimtembelea mtu mgonjwa yosikia raha, afurahi, fulani amenitembea, fulani amenitembelea, lakini anayefaidika zaidi ni wewe. Wallahi wewe ndio una faida. Nenda upate dua ya malaika. Tena malaika idadi yao 70,000, tena wanakuombea mpaka jioni, hawana shughuli nyingine, ni kukuombea wewe tu upate dua zao. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa in aadahu ashiyatan, na ikiwa mtu atamwendea jioni ama usiku, illa salla alayhi 70,000 malakin hatta yusbih. Sasa hizo na mtu mgonjwa ukampitia, malaika 70,000 hawa wanakuombea mpaka asubuhi, adhana ya alfajiri, hawana kazi nyingine, wanakuombea wewe, shughuli yao yote ni kukuombea wewe. Idadi yao ni ngapi? 70,000, 70,000. Hadith sahih. Amali ya saba ni mtu kumtubia Allah na kumrudia Allah. Anayemwomba Allah msamaha, anayemwomba Allah msamaha baada ya kumuudhi Allah na kumkosea Mwenyezi Mungu, akasema mimi nitaachana na maasi, nitaachana na miraa, nitaachana na bangi, nitaachana na drugs, nitaachana na ushirikina, nitaachana na kufru, nitaachana na zinaa, nitaachana na pombe, khamr. Mimi nimeachana na mambo ambayo Allah hapendi, namrudia Allah. Hatua kubwa na hatua nzuri. Malaika wanamwombea huyo ambaye amemrudia Allah, amemtubia Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya kwamba yuko na malaika ambao ni special. Malaika hao ndio wako karibu na Allah kuliko malaika yote mwingine. Bali Jibril alayhi salam akitaka jambo Mwenyezi Mungu humtuma Jibril, ama saa zingine Mwenyezi Mungu huambia hao malaika, mwelezeni Jibril namna alivyokuwa karibu na Allah. Na hao ni malaika ambao wanaobeba arshi ya Allah, kiti cha ufalme cha Mwenyezi Mungu. Na jana katika darasa tuliangazia kwa undani hawa malaika hujulikana kama hamalatul arsh, wanaobeba arshi ya Allah, wanawaombea wale ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu na wameamua kumrudia Allah, wanawaombea watu kama hawa.
Allah subhanahu wa ta'ala asema, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim 'adhab al-jahim rabbana waadkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Hasa hizi dua malaika wanaombea, wanamwombea huyo aliyemtubia Allah, wanamwombea yeye, wanamwombea babake, wanamwombea mke wake au mume wake, wanamwombea watoto wake, wanamwombea Allah muepushe na adhabu ya Kiyama na wasamehee madhambi zao. Hii yote kwa sababu wamefanya kitu kimoja tu. Kitu gani? Wameamua kuacha kumpiga vita Mwenyezi Mungu, wameamua kuacha kufanya maasi ya Allah. Jamani, hatutaki dua hii. Na wauliza waumini, hamutaki dua hizi? Waombewa wewe msamaha, waombewa kwamba Allah yastaghfiruna lilladhina amanu, wakuombea maghfira, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu, maghfira, wattaba'u sabila. Ya pili, waqihim adhab aljahim, wanakuombea upushe na adhabu. Rabbana waadkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, wanakuombea upate janna, tena jannati adn. Allahu akbar. Waman salaha min abaihim, wanaombea babako, wa azwajihim, na mke wako mume wako, wa dhurriyatihim, wanaombea watoto wako. Ya akhi, kuna nini za waqihim sayiat, na pia uepushe uweke mbali na madhambi yao. Dua saba wanakuombea malaika hao kwa sababu umeamua kumrudia Allah. Jamani, si tumrudieni Allah, tumrudieni Allah. Kama wajua kuna kitu wafanya Mwenyezi Mungu hapendi, leo achana naye. Kama wajua, na kila mmoja ajijua. Allah sema bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajijua, kila mmoja anajijua. Sote hapa, kila mmoja ana aibu yake, ana makosa yake, ana madhambi yake, lakini Allah ametustiri, ametufinika. Lakini hii kifiniko, hii stara Allah akiondosha, hata mimi pia hamtanikubali nizungumze na nyinyi. Hakuna malaika baina yetu. Lakini tofauti ya watu, kuna wale ambao wanamrudia Allah na kuna wale ambao hawamrudii Allah. Sote ni watu kufanya makosa, lakini tofauti, kuna wale ambao wanakiri, wanakubali makosa yao, wanaomba msamaha, wanajirekebisha, na kuna wale ambao hawafanyi hivyo, wanaendelea kufanya makosa. Yeyote anayemtubia Mwenyezi Mungu na kumrudia Allah atampokea, na malaika wanamuombea. Watu waweza kukwambia, ajifanya mzuri, si alikuwa akivuta bangi, si alikuwa akifanya hivi. Wanadamu wanasema hivyo wakudharau, lakini malaika wa Allah waliobeba arshi wanafurahi na wanakuombea na wanakupenda. Naam, ulizini, naam, ulikunywa pombe, naam, ulifanya makosa, lakini umemrudia Allah, malaika waliobeba arshi Allah wanakupenda na wanakuombea dua ngapi? Saba. Neema si neema? Tumtubieni Mwenyezi Mungu. Amali ya mwisho nitakayotaja ya nane inakuwa sababu ya malaika Mwenyezi Mungu kukuombea. Lakini kabla hatujafika hapo, nataka kujua hizo saba nilizotaja mwakumbuka ama hamkumbuki? Tahara, swala, kusubiri swala, safu ya kwanza, kujaza pengo, suhur, saum, kumfanya ziara mgonjwa na kumtubia Allah, sio? Kuna namna nimepanga kwa akili. Fateni tu, kama mtu amesoma fiqh atajua kitabu tahara. Ya kwanza ni tahara, kisha swala kuna nukta tatu: kuja kabla swala, kusali safu ya kwanza, kujaza pengo. Baada kitabu swala ni kitabu siyam, sio? Wakula suhur, kisha iyadatil marid, kisha tauba. Ya mwisho ya nane ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallu alayhi.
Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika Sahih al-Jami' wa Sahahu al-Albani, qala sallallahu alaihi wasallam ma min muslimin yusalli alayya illa sallat alayhi al-malaika ma salla alayya falyaqul 'abdu min dhalika aw liyukthir falyuqill al-'abdu min dhalika aw liyukthir. Rawahu Ahmad. Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim, Allahumma salli wa sallim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna Muislamu ambaye atakayemswalia ila malaika wa Mwenyezi Mungu wanamswalia na wanamwombea. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema falyuqillu al-abdu min dhalika au liyukthir, akitaka mja Allah aniswalie kwa wingi, akitaka apunguze, hasara ni kwake. Sallu alayhi. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim. Hizi ni amali nane au vitendo vinane au vitendo nane, mmoja wetu akiyatenda inakuwa sababu ya kupata dua ya malaika. Mambo nane ukiyafanya, malaika wa Mwenyezi Mungu hukuombea. Na leo nafikiri usiku tutafanya ya kwanza, tuingie kitandani na udhu, sio? Asubuhi uje msikitini mapema, uswali sunna, ungojee salati alfajiri. Hizo dakika 10, dakika 20 malaika wanakuombea, sio? Upate safu ya kwanza, malaika wanakuombea, sio? Ushikanishe miguu, usiache pengo, malaika wanakuombea, sio? Na ikiwa ni Jumatatu, kula suhur nyumbani. Ayamul bidh, watu wanaanza kufunga siku ya Jumapili, hiyo pia ni katika sababu ya suhur, sio? Nenda ukamzuru mgonjwa, mtubie Allah kwa makosa unayoyafanya na mswalie Mtume. Siku moja waweza kufanya amali zote ambazo malaika wanakusalia, na malaika Allah akikuombea umefanikiwa, ndugu yangu. Hata dua ya imamu huhitaji, sio? Lazima watu watafute kuwa na uhusiano mzuri na waja wazuri wa Allah, na hakuna waja wazuri kama malaika wa Mwenyezi Mungu. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu, astiri aibu zetu, atusamehe madhambi zetu. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutilie imani katika mioyo zetu, atutakabalie vitendo vyetu. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, kama alivyotukusanya hapa tukipata rahma ya Allah na maghfira yake, Mwenyezi Mungu atutakabalie, tupate rahma zake, tupate maghfira yake. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama kuna mmoja wetu hapa ambaye ana shida, Mwenyezi Mungu amtatulie shida zake. Kama mmoja wetu kuna mtu ana uzito, Allah muondoshe uzito aliokuwa nao. Kama kati yetu kuna mtu ambaye yataka kitu kutoka Allah, ana haja kwa Allah, Allah mtimizie haja zake. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, kama kuna mtu ni mgonjwa ama ana mtu wake mgonjwa, Allah awape afya, Allah awape afya wagonjwa wetu na atupe afya na sisi. Na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake atubarikie nyumba zetu, atufungulie milango ya riziki ya halali. Tuombe Allah atufungulie milango ya khairi na baraka, na kama na alivyotukusanya hapa tukusanyike katika janna biidhnillah. Tutakutana janna, sio? Mimi nawapenda Rabbi fadesa janna, sio? Inshallah. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.